Ambayo ni majadiliano na mgeni wetu tuliyomleta hapa, na kikubwa zaidi tunachojadili leo hii ni tuzo za dhahabu za mashindano ya vipaji vya uvumbuzi na ubunifu kwa watu wenye ulemavu, na mgeni wangu ni Daktari Khadija Jilala. Yeye ni mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, akiwa ni mwalimu wa lugha adhimu ya Kiswahili, lugha adhimu kabisa katika bara letu la Afrika. Mwalimu, karibu sana.
Asante.
Na tunafahamu tuzo nyingi zimekuwa zikitolewa. Sasa sijafahamu kwa nini umekuja na taasisi hii ambayo wewe ndio mwenyekiti na mwasisi wa taasisi ya Dhahabu Foundation hapa Dar es Salaam. Tuanze na hili,
Kwanza kabisa kuhusiana na kwa nini mimi ni mwasisi na kwa nini ni mimi, Mimi ni mlemavu, ni mama mwenye ulemavu kama ambavyo unaniona, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kwamba kuna miongoni mwa watu wachache ama watu wengi wenye ulemavu ambao waliopo, nimejaliwa pia wazazi wangu wakaachana na zile tamaduni na mila kandamizi wakanipeleka shule na mpaka kufikia hapa nilipo.
mmekuja na tuzo hii.
Kwa hiyo sababu kubwa ambayo inanivuta hasa kutaka kusaidia kutumia uwezo wangu, maarifa yangu na elimu yangu kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye ulemavu ama kusaidiana na wadau wengine kwa ajili ya watu wenye ulemavu na pia kusaidiana na serikali kutoa mchango wangu kwa jamii. Ndio hasa sababu ya kuanzishwa kwa hiyo taasisi ambayo mimi mwenyewe ndio nimeasisi na mimi ndio mwenyekiti wa hiyo taasisi. Lengo hasa ni mimi kutumia maarifa yangu, elimu yangu, weledi wangu, uzoefu wangu kama mwanamke na kama mwanamke mwenye ulemavu ili niweze kutoa mchango wangu kwa jamii na kwa taifa langu.